Asante. Naitwa Namoto Yusuf Namoto, ni mwenyekiti wa Machinga mkoa wa Dar es Salaam. Ndugu wanahabari, tumewaiteni leo ofisini kwetu kwa sababu tunayo mambo machache ambayo tungependa kupitia nyie iweze kufikia jamii na serikali kwa ujumla. Lakini kikubwa ni kuhusiana na zoezi letu ambalo linaendelea la utekelezaji wa maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan la kuhusu maelekezo ya kutupanga vizuri sisi wajasiriamali kwenye maeneo yetu ambako tupo, kutokana na changamoto zile ambazo zilikuwa zipo kwamba kuna maeneo kweli kwa yapitiki, barabarani katikati watu wamepanga. Na kwa hiyo kupitia utekelezaji wa mpango huo tuliona tusubiri wakati mwafaka wa kuweza kuzungumza nanyi kama vyombo vya habari, kwa sababu tulifikiri kwamba kama tungezungumza kabla ya zoezi kuanza, pengine tafsiri ingekuwa tofauti kwamba labda tunataka kukwamisha mpango wa serikali au vinginevyo. Kwa hiyo tumesubiri, zoezi limeanza tangu tarehe 17 ambayo ilikuwa tarehe ya mwisho, lakini kuna changamoto kwenye maeneo mbalimbali ambako wajasiriamali wanapelekwa, kutokuwa rafiki kwa maeneo, kutofikika, lakini pia muda uliotolewa. Kwa hiyo kumekuwa na mazoezi mengi yanafanyika tu kwa sababu ya kuwahi muda, lakini bila kuangalia uhalisia na ule urafiki wa ile maeneo. Kwa hiyo tukaona kwa hayo machache tuweze kuwaita, lakini pia hata jana mliona kuna changamoto kidogo ilijitokeza kwenye makutano ya mtaa wa Msimbazi na Uhuru. Kwa hiyo tukaona ni vyema tuweze kuwaita ndugu zetu nyewe wenye media kwa ajili ya kutoa ufafanuzi kuhusiana na zoezi linaloendelea. Lakini kwa sababu ya protocol tu za kiuongozi, kulia kwangu naye makamu mwenyekiti taifa, ambaye nafikiri tulipelekea changamoto zote kwa ujumla, kwa naomba nimkaribishe ili aweze kutoa ufafanuzi zaidi.
Jina naitwa Steven Lusinde, ni makamu mwenyekiti wa Machinga Taifa, lakini ni mwenyekiti wa Machinga katika eneo hili la Kariakoo. Kama alivyotangulia kusema mwenyekiti wangu wa mkoa wa Dar es Salaam na makamu mwenyekiti wa eneo hili la Kariakoo, ni kweli Mheshimiwa Rais alitoa maelekezo ya sisi wa machinga wote nchi nzima, mikoa yote, kupitia wakuu wetu wa mikoa na wakuu wa wilaya na wakurugenzi, watupange vizuri kwenye maeneo yetu ambayo tunafanyia biashara. Jambo hili sisi wafanyabiashara wadogo wa machinga tulipokea kwetu kama fursa, kwa maana maelekezo ya Amiri Jeshi Mkuu kwamba tupangane vizuri ili kuhakikisha kwamba tunawapa nafasi na watu wengine ambao pia ni watumiaji wa huduma kwenye maeneo hayo ambayo tunafanyia biashara. Baada ya siku mbili, Mheshimiwa Waziri Mkuu aliitisha kikao cha pamoja cha wamachinga, viongozi wa machinga wa mikoa yote pamoja na wakuu wetu wa mikoa, akitoa maelekezo namna gani ushirikishwaji wa jambo hili. Na mimi naamini kabisa kwa dhati kwamba Mheshimiwa Waziri Mkuu aliona maono ya mbali, kwa sababu kipindi cha nyuma kilichopita maelekezo yakitoka, wapangeni vizuri au waondoeni wa machinga, shughuli huaga iko pevu sana kwa wakuu wetu wa mikoa na wakuu wa wilaya na wakurugenzi. Maana yake anapigwa mabomu, yanafanywaje, wanatulazimisha twende huku hivyo. Lakini kikao kile cha waziri mkuu, mimi naamini kabisa hizi changamoto ndogo ndogo zipo tu katika hali ya kibinadamu, kilizaa matunda. Maana yake kuanzia pale vikao vingi vilikuwa vikiendelea kwa ajili ya majadiliano, kwa ajili ya kuweka mambo sawa, kwa ajili ya kupangana vizuri kwenye kila maeneo. Nitakupa mfano Tabora. Tabora hakuna changamoto yoyote, manake kwanza ni mkoa mdogo wenye wamachinga wachache, walikubaliana na lile eneo wanatengeneza miundombinu, walikubaliana wenyewe, hakuna kelele. Lakini hali kadhalika Arusha wamekubaliana, na mmeona juzi mama alisema yale maeneo ambayo walikubaliana na wamachinga wenyewe anaenda kuyaangalia kama ni ya serikali, basi wamachinga wakatengenezewe kwenye lile eneo wakae. Na hata leo ninapozungumza na nyie, kuna kikao jijini Mbeya, mkuu wa wilaya wa Mbeya pamoja na mkuu wa mkoa wa Mbeya wako kwenye kikao muda huu na viongozi wa wamachinga kujadili na kuona ni namna gani na ni wapi ambapo wamachinga wanaweza wakaenda kukaa na kufanya shughuli zao. Lakini hali kadhalika Mwanza tumeona majuzi kati hapa kumetokea rabsha za hapa na pale, lakini tu tunaweza kusema kwamba ni bahati mbaya kwa sababu majadiliano yalikuwa yanaendelea, lakini upande mwingine kuna mwingine alisikia vibaya akaenda tu kuvamia usiku na kuharibu mali za wale. Lakini tumshukuru sana mkuu wa mkoa wa Mwanza, ameliweka vizuri jambo lile, wamekaa wamezungumza, wanaendelea kujadiliana.
kuhakikisha lile jambo linakaa vizuri na wamachinga wanakaa katika utaratibu mzuri na mambo mengine yanaendelea. Lakini hapa Dar es Salaam kama mnavyojua ndio kitovu cha wafanyabiashara wote, wakubwa, wakati, wadogo, ndio hapa Dar es Salaam. Lakini sio Dar es Salaam, tunapozungumzia Dar es Salaam maana yake tunazungumzia Ilala. Na tunapozungumzia Ilala maana yake tunazungumzia Kariakoo. Ndio sehemu yenye changamoto kubwa kuliko sehemu zingine zote katika nchi yetu ya Tanzania. Lakini sisi tuchukue pia nafasi hii kumshukuru mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya na wakuu wa wilaya wote wa mkoa wa Dar es Salaam kwa ushirikiano wao. Wametupa ushirikiano na sisi tumewapa ushirikiano kadri tulivyokuwa tunaweza. Tumewapa mawazo na wao wametupa mawazo kadri sisi tulivyokuwa tunaweza. Maeneo mengi katika wilaya hizi zote tumejitahidi sisi wenyewe kuwaelimisha wenzetu kutoka kwenye yale maeneo ambayo hatarishi na maeneo ambayo serikali wanadhani hayafai kufanya biashara. Alivyotangulia kusema changamoto mwenyekiti wangu, changamoto zipo. Maeneo mengi hayafikiki, maeneo mengi hayana miundombinu, maeneo mengi hayana huduma, hayana wingi wa watu. Kwa utiifu huu wa wamachinga wa mkoa wa Dar es Salaam waliouonesha safari hii kwa kutii, kushika nyundo, kubomoa mabanda yao wenyewe, tuwaombe serikali kwa utiifu huu na wao waliangalie hili, kwa maana ya kwamba kuna maeneo mengi ambayo tunakwenda sio rafiki kwenye shughuli zetu. Kwa hiyo walione hili kama serikali, sisi tumetii na wao walishughulikie hili jambo hili kuhakikisha kwenye hayo maeneo tunayopangiwa yawe yanafikika kwa ukamilifu, yawe yana wateja, maanake isifike mahali tukawapeleka watu mahali ambako tunaenda sasa baada ya kuwaendeleza tunaenda kuwadidimiza. Itakuwa sio jambo jema. Kwa hiyo sisi tumetii, tutaishauri serikali kuhakikisha wanatengeneza mazingira bora ya ufanyaji biashara katika jiji hili la Dar es Salaam. Lakini pia ni waombe serikali ya mkoa wa Dar es Salaam, sisi tumetii. Kuna maeneo mengine ambayo wanafanya biashara wafanya biashara wetu hayana usumbufu wa namna yoyote kwa mtu mwingine yoyote. Tuwaombe maeneo hayo tukiyabainisha, basi tuwatengenezee utaratibu kwenye maeneo hayo wakae, tukiwa serikali ikiwa inatafakari na kutafuta maeneo rafiki na masoko mazuri ya kimachinga ili twende tukafanye shughuli zetu kwenye maeneo hayo. Tukiwa tunatekeleza majukumu yetu, jana tulianzia Faya kuelekea Msimbazi, kuelekea Kamata, kuelekea Uhuru. Sisi wenyewe wa machinga tulikuwa tunawaelimisha wenzetu kuhakikisha wanavunja meza, kwa sababu miongoni mwa matatizo, miongoni mwa sababu kubwa ambazo zinasababisha serikali na watu wengine kutuona vibaya ni barabara kubwa, hasa barabara ya mwendo kasi. Kwa hiyo tulikuwa tunawashauri wenzetu, jamani vunjeni, na ni kweli wakawa wanatii, wanavunja. Wakatokea tu wahuni wachache wakatuharibia zoezi, wakaleta ugomvi, tukagombana sisi kwa sisi, lakini mwisho wa yote tuwashukuru polisi, waliwahi kwa wakati wakatusaidia. Na bahati mbaya sana wale wahalifu walikamatwa, lakini baada ya kukamatwa kuhojiwa, hawana hata maeneo ya kufanya biashara. Kwa hiyo maana yake tukabaini kwamba wale sio wafanyabiashara wenzetu. Kama mfanyabiashara wa kweli anajua kwamba ametoka nyumbani kuja kufanya biashara, lazima atii na aone kwamba hapa nilipo na wasumbua wakati watu wengine, na kwa sababu kuna mabadiliko ya serikali, lazima nitii mabadiliko ya serikali. Hatuwezi tukasubiri siku 12 tuanze kuhama leo kwenye yale maeneo. Bahati nzuri tunaendelea kuzungumza na mkuu wetu wa mkoa, lakini bahati nzuri mkuu wetu wa mkoa amesema bado anataka kutuandalia maeneo hasa sisi watu wa mjini, badala ya wale watu wa Mnazi Mmoja ambao wameandaliwa lile eneo la walikohamishwaga wale wafanyabiashara wadogo wa Kisutu, wa sokoni Kisutu, lile eneo la stendi ya zamani, wameelekezwa waende pale. Lakini pia walipohamishwa wale wakuku pale, wameelekezwa waende pale. Lakini sisi wa huku tujipange vizuri kwenye mitaa yetu, tujipange vizuri kuhakikisha kwamba tunawapisha watu wengine, tusiwasumbue wapita njia, tusiwasumbue wenye maduka, tujipange vizuri kuondoa usumbufu. Kwa hiyo niwaombe kupitia nafasi hii wafanyabiashara wenzetu wale ambao wapo kwenye maeneo hatarishi, kwenye mifereji, kwenye barabara kubwa, tuingie ndani huko mitaani, tuingie ndani, si tuwakute huko, tuwapange vizuri. Lakini sisi tunajua kwamba wafanyabiashara wenzetu ambao wanafanya biashara mwendo kasi, wengi wao wana maeneo yao, wana masoko yao walikotoka. Mkumbuke waandishi wa habari 2018, 2017, 2018 mpaka 2018 mwishoni kuelekea 2019, Barabara zile zilikuwa ziko wazi, hapakuwepo na mfanyabiashara yoyote ambaye alikuwa anafanya biashara mwendo kasi. Kwa hiyo tunaamini wale wanaofanya biashara mwendo kasi 75% wana maeneo yao. Kwa hiyo warudi kwenye maeneo yao. Lakini pia hatuna nia mbaya na wao. Wale ambao hawana maeneo kweli kwa kweli hawana maeneo, sisi tunatambua hawana maeneo, waje hapa ofisini tuwaratibu bila ugomvi. Tuhakikishe tujue hao wenzetu hawana maeneo, tutumie njia gani kuhakikisha wanapata maeneo na wao wanafanya biashara, kwa sababu tunajua zile ni riziki na sisi ni wamachinga wenzao. Waje tuwaratibu ili tuwape maeneo ili waendelee na shughuli zao za kila siku. Kwa hiyo kiufupi ni waombe wana Dar es Salaam, tusitumike katika jambo hili. Jambo hili ni maisha yetu. Jambo hili mwelekeo wake ni kwenda kutengeneza fursa, kwa sababu serikali inatambua miaka ya nyuma iliyopita kuanzia 2014 na 2015 mwanzoni, matamko haya yaligeuka vita, kama mnakumbuka vizuri. Leo hii miji yetu isingekuwa inakalika, pangekuwa kila pahala kuna mabomu, kila pahala kuna ugomvi. Lakini leo tumeifanya shughuli hii katika mkoa wa Dar es Salaam kwa amani na utulivu. Labsha hizi za hapa na pale ni za kawaida katika hali ya kibinadamu. Manake napo unapoenda kumwambia mtu anapopatia riziki kila siku, ondoka nenda hapa, unaweza ukaona na wewe namna gani huyu mtu atalipokea hili jambo. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwaomba wamachinga wenzangu wa mkoa wa Dar es Salaam, sisi tumetii na tuiombe serikali pia na wao watuangalie kwa macho mengi namna gani hawa wamachinga wametii, namna gani wanaweza kututengenezea utaratibu mzuri. Lakini nichukue nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa mama yetu Samia Suluhu Hassan. Inawezekana kabisa akawa rais wa kwanza kabisa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kubadili matokeo. Kubadili matokeo kwa maana ipi? Mheshimiwa Rais ametoa bilioni 5 akizielekeza zije zitutengenezee miundombinu ya wamachinga kwenye maeneo yetu, na pia viongozi wetu wa wilaya na mikoa watushirikishe kwenye mpango huo. Tuchukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Tulizoea yakitengwa mabilioni ya fedha kwa ajili ya kuwanyanyasa wamachinga, lakini mama leo amegeuza kutenga mabilioni ya fedha kwa ajili ya kuwainua wamachinga. Kwani tusichukue nafasi hii kumshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa maono yake na kutujali? Na sisi tuchukue nafasi hii kumwambia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wamachinga wote nchi nzima kwa utaratibu huu na fedha hizo ulizozitoa, tuko pamoja na yeye, pamoja na watu wachache ambao wanataka kuharibu jambo hili jema ambalo Mheshimiwa Rais umelielekeza, lakini sisi tukuahidi wamachinga wote nchi nzima tuko nyuma yako kuhakikisha kwamba unatekeleza majukumu yako ya kitaifa. Lakini pia nichukue nafasi hii kumuomba mama Mheshimiwa Rais kupitia wanahabari leo, tunamuomba mama wa machinga wote Tanzania nzima, wamenituma kumuomba kwamba wanataka kuonana na yeye, aseme wapi tukutane naye ili tumueleze mengi yaliyopo tulionayo, ili aweze kutatua changamoto zetu akiwa anazijua yeye kama rais. Lakini ili tumueleze hizo bilioni 5, mama, ukitaka kufanikiwa jambo hili, hebu tutengenezee 1, 2, 3 mama, kwa sababu wewe ndiyo mama wa Watanzania wote, wadogo, wakubwa, wamachinga, wafanyabiashara wote, wewe ndio mama yetu. Kwa hiyo tuchukue nafasi hii kumuomba mama kwa dhati kabisa, sisi wamachinga tupo tayari kuonana na yeye, na yeye tumuombe awe tayari kukutana na sisi popote ambapo yeye ndiyo rais atakapoona panafaa. Tujitokeze kwa wingi, twende tukakate vitambulisho. Vitambulisho ndo tiketi yetu ya kufanya biashara, ili tuweze kuonesha uzalendo kwenye taifa letu.
Macho Media, thamani kwa wote.